Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited. Wananchi wa kijiji cha Nkwimbili, kata Lupingu, wilayani Ludewa mkoani Njombe wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa barabara inayounganisha kijiji hicho na maeneo mengine wanayoweza kupata huduma za kijamii, ambapo hulazimika kutumia njia zisizokuwa rasmi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 7 kwa mguu.
Watu wazima hapa wamezaliwa hadi wamekufa, hawajawahi kuona gari wala bodaboda, na hadi wamekufa.
Tulikuwa na shangaa, tulikuwa tunasema labda ya kiume au ya kike.
Hii si hadithi ambayo inasomwa katika vitabu, bali ni maisha halisi ya wananchi wa kijiji cha Nkwimbili wilayani Ludewa mkoani Njombe, ambao hulazimika kutembea umbali wa kilomita zaidi ya 7 kwa kutumia njia walizochimba kwa mikono yao, ambapo hakuna usafiri unaoingia wala kutoka kijijini hapo, jambo ambalo ni kikwazo kwao.
Barabara kutoka Ludewa mpaka hapa ni kilio cha kweli cha muda mrefu tangu uhuru. Isitoshe, zahanati tunayo. Tukiumwa pale sisi tunabebana kwenye mianzi. Kipande cha barabara kutoka Ludewa kifike mpaka Jiga.
Kwa hiyo tunafunga kwenye furushi, aidha tunadondoka njiani na mgonjwa, lakini Mungu anasaidia, tukifungua tukimwangalia mgonjwa anahema, akihema tunafunga tena tunaondoka naye.
Likifika hapa gari watoto utakuta wote wewe unahama naye hadi utakapotoa gari, na wenyewe utabaki nao hapa hadi utakapoondoka hapa. Kweli watoto utawaona nyumbani. Bila hivi watoto walikuwa wanashangaa shangaa muda wote. Hii ni kitu cha ajabu, si wenzenu huko, yani tumepotea, yani katika usafiri ni wa shida.
Bravo Hodari ni mwenyekiti wa kijiji cha Nkwimbili, anaeleza namna hali hiyo inavyowatesa wananchi wake, huku diwani wa viti maalum tarafa ya Mwambao Rainada Tweve akisisitiza kukumbukwa kwa wananchi hao kwa kujengewa barabara ili kurahisisha usafiri.
Kama mtu anaumwa au mjamzito, mzee, mtoto, tunaanza kukusanyika, tunasogeza shuka, mwanzi na makamba, tunamfungilishia, baadaye tunambeba begani.
Tumepoteza akina mama wengi. Tumepoteza akina mama wengi, tumepoteza watoto wengi, tumepoteza akina baba wengi kwa sababu ya usafiri hamna.
Mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amefika kijijini hapo kwa kutembea kwa miguu ili kujionea changamoto za wananchi wake, ambapo akiwa katika mkutano wa hadhara mbunge huyo amesema
Hii barabara inayotoka inaitwa Ludewa Nsisi. Jina la barabara ni Ludewa Nsisi. Barabara hii inapita hapa Nkwimbili. Na siku moja nimekubaliana na yule mhandisi wa TARURA tupite tunaitembea. Mimi wasipendaki kusimuliwa.
Changamoto hii ya barabara imekuwa kikwazo kwa wananchi hawa ambao asilimia 90 kati yao ni wakulima, hivyo hulazimika kusafirisha mazao yao kwa kubeba kichwani. Kutoka hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.